Ni siku ya pili ya mgomo wa marubani wa ndege ya Kenya Airways, lakini bado hakuna matumaini kwa wasafiri hawa ambao wamewasili hapa kuona kama watafanikiwa kupata namna mbadala ya kusafiri walikokusudia.
Supposed to fly out yesterday with Kenya Airways from here to JFK. That was canceled, of course. I've reached out to Kenya Airways via WhatsApp, Facebook, Twitter, email, and no response.
Idadi kuu wanalalamika kwamba usimamizi wa ndege za KQ hawana haraka ya kushughulikia maslahi yao.
All day yesterday, all day today, Facebook, all you get is the bot, no reply. You try and call the numbers, they're just busy. You don't get through to anything. You just get a recording.
Miss Planet Kenya kwa mfano alipaswa kufika nchini Uganda hapo jana kushiriki kwenye tamasha, lakini hadi leo alikuwa bado nchini.
I will miss the opportunity to represent my country, and for that, because this means a lot to me, so I think it will really impact, it will really affect my course, because I want to really represent the country and share about the good things about our country and how we've been able to solve the SDG goals.
Abiria wengine wa KQ ambao wamejawa na hamaki wanakariri jinsi hatua ya marubani hao ya kugoma imeathiri mipango yao.
I need a flight. They took my money like 4 or 5 weeks ago. They knew what was going to happen. Why did they take my money then? I'm a blue flyer.
I'm the CEO of a company based in Accra, Ghana. My board of directors would have fired me if I handled a crisis like this. The CEO of Kenya Airways deserves to be fired immediately, and maybe the minister too.
Huku haya yakijiri, usimamizi wa ndege ya KQ umetoa ratiba ya ndege zao za hii leo za Mombasa, Entebbe, Uganda na Lusaka, Zambia. Marubani wa KQ walianza mgomo wao jana baada ya mazungumzo baina ya viongozi na serikali kugonga mwamba. Baadhi ya matakwa yao ni KQ kurejelea mchango wa fedha za kustaafu, kulipwa kwa malimbikizi ya mishahara na pia wanaitaka bodi ya kampuni ya Kenya Airways kuondolewa. Wanasema farasi wawili wanapopigana nyasi ndio huumia. Hii ndio imekuwa hali ya wasafiri wa ndege ya KQ tangu Jumamosi baada ya wafanyakazi wake kugoma. Kwa sasa wanaiomba serikali kuingilia kati na kutatua mzozo huu. Purity Museo, KTN News, Nairobi.